Hi, good, huku ni good what? Good evening. But ni huku kwetu ni good evening. Hello, saseni watu wangu. It's Benann Family here. Karibuni, karibuni, karibuni tena. Na asanteni manzi kwa wale mmekuwa na sisi wenye mna subscribe, mna comment, mna share, mna like. Manzi tunawa love, tunawapenda sana, tunasema ni asanti, asanti, asanti sana. Na for the wale wageni saizi wenye mna watch, manzi mnaona hapo chini hivi kuna ka unaweza subscribe manzi, ndio muendelee at least kutu watch. Mtufanye like tukue na kale ka mood, ka morale ka kuendelea kuwatembeza. At least tutembee na nyinyi. Tuchukue tu 3 3 3 seconds tu. Tufinye hapo kani pause kwanza video kidogo, uende hapo chini uteremke usubscribe na ukuje tuendelee na nini. Wacha tuhesabu 3 seconds. 1 2 3. Thank you so much. Najua umesha subscribe. Sasa watu wangu, today video ya leo tunataka kupika fish na nyinyi. As you see, hapa ndani tuko na fish. Acha niwaonyeshe venye zinakaa. Tuko na samaki. It's my mara yangu ya pili kupika fish. Nilipika last week and this, so sijazoea kupika fish ikiwa mbichi. Kuna kale kaharufu lakini ndazoea tu. Tuko na fish tano zinatoshana hivi. Ya 5 fish. Nataka niwaonyeshe ndo niwaambie ziko how much. Kuna fish tano. Ni kubwa, ni kubwa by the way. Hizi fish I think home hivi nilikuwa nanunua 250 to 300. Nilikuwa naendea fish zangu Githurai ama Gikomba. Unaona? Nilikuwa nanunua 250 to 300. Sasa hizi fish zikiwa hivyo tano huku zinauzwa $16. Niliwaambia tunapiga na times 128, tupige na hesabu ya chini times 128. Zikitoshana hivi, zikiwa hivi ni $16. Wacha tu prepare fish zetu tukipiga story kidogo kidogo. Hizi fish huku at least Darius, unataka kusaidia? Tunataka kutengeneza hapa na Darius. Unataka kufanya nini? Ha? Siwache tu itatulia. Acha tu itaisha baridi. Ipe tu time ishe baridi peke yake. So watu wangu, leo tuna prepare hii fish pamoja. Nionyeshe kwa way yangu ya kuiprepare hapa venye nafanyanga. Kuprepare na hutu mtu hapa pamoja leo. Nisione mtu anakunja uso. Darius utajikata, hebu saidia huyo.
For months, yeah.
For months, years.
Days, weeks.
Wanaonanga tu nimeingia tu hivi jikoni na nini yangu wananifuata.
Na watu wanashangaa baby yako wapi? Ametulia tu kule.
Baby D ametulia pale, hana story mob. Akishakula by the way anakuanga mtoto mzuri. Hizi zimeshatolewa hadi zinaitangwa aje?
Shell bird. Kama
Sijui hata zinaitangwa aje.
nini?
So na ini mingi nikiwa na nini, acha nioshe. Chukua ile ni ya kukatakatia nikuonyeshe venye utafanya. Ndio uweke Chopping board uweke hapo ndani.
Chopping board. No, hii chopping board. My shop chopping board.
Tuprepare hii fish ya tilapia. By the way, kupata fish huku hii ya tilapia hadi uende kwa niliwatembeza by the way kwa ile African store unaweza pata hii fish ya tilapia. Na hii fish by the way imetravel, inaweza kuwa imetravel hata kuniliko. Juu huwezi ipata ikiwa fresh, unapatanga ikiwa frozen. I don't know kama ziyuko huko ama wakivua direct before wazilete. Unajua venye nataka ufanye?
Aha. Nataka. Acha nichukue knife.
Dada sichungu usijikate, ndio hii kisu hapa. Nakupea hii kidogo. Dada sichungu usijikate.
What am I doing?
Sasa tengeneze pamoja na hawa.
Inanuka.
Inanuka. Kitu ya kukula inukangi. Huwa inanukia.
Because iko fried.
Ungeleta ile kubwa. Kubwa iko huko mwisho kabisa.
Sasa ninaanza pesa.
Hmm?
Sorry baba. Sorry.
Si iko huko mwisho, mrute hiyo nini vizuri. Songesha ndo uvurute vizuri.
Chopping board. Itabidi uoshe hiyo before that.
Hii Darius itanukisha na siwezi weka sabuni kwa sink juu kuna fish. Sawa?
Stop holding the
So endelea tu kukatia hapo. Nataka ukate hivi. Na usikate ingie ndani.
Oh.
Itanini ikiwa full full. Hiyo ingine nakatanga mara mbili. I don't know kama ita kwa sufuria ikiwa full.
Try. Try.
I don't think so.
Si ufry vile ulikuwa unafanya ama
Nasema nafurahingi ikiwa nimekatanisha nusu.
Yeah, mom, let me do the other side.
Nataka kuonyesha, nataka hata ile ingine. So you do like this.
Niweke hot water. Ikuwe warm now.
Really? Mtatoka hapa. Then unaiweka hivi. Unachukua some salt hivi.
Hello, mom. Mama.
Tumeweka hapa ndo tusiweke kila mtu asitumie hii, isianze kunuka vibaya.
Nicole, Nicole.
You do like this. Wait, Darius. Nicole, usiweke a lot of salt ndani.
Okay.
Unaweka kiasi ya wewe kwanza unapenda nyanya, ile kiasi unawekanga kwa nyanya. Unaweka aje mdomo ukinini chakula asifu ni kitu mbaya, ona huyu. Takuwa tu inaekangwa hivi.
I'm done with this. Done.
Mimi natakanga ikiwa na salt hata ikiiva.
Let me do mama. No,
Hebu try kuweka hizi zimebaki hizi line. Sasa nifunze hawa. Unajua home hauwezi sijainunua fish ikiwa hivi. Si mnajua nyumbani Kenya unaendanga unaipata kwa soko ikiwa mbichi, unachagua, inatolewa uchafu na unachomewa. Sasa huku niliwaambia haki huku ni kama tu ni wewe tu ndo ujifanyie kila kitu. Hakuna kufanyiwa kitu. Usiweke chumvi mingi isikuwe nini. So ukishaweka hivyo, ingiza hapa. Iweke hapo. Na ushike vitu kitu ni kama ni food una nini ni call. Huwezi pika ukikaa ni kama unashika sijui nini. Alafu hapo unapanguza. Unaona venye nini nini? Hii kitambaa tutafua hadi na dauni. So
Next question.
hivyo sasa ndo kwa zote sasa hivyo ndo tunafanya. Nilikuwa nasema aje Kenya at least unaendanga soko unachagua fish yako ikiwa mbichi, inaoshwa, unafanyiwa kila kitu, unabeba fish ikiwa ready. Lakini sasa Amerika haki ni unajitegemea, unajitegemea kutoka kulea watoto, unajitegemea kazi za nyumba, unajitegemea.
Mpaka mkienda like somewhere kukula bado ni mnafaa mpango.
Mzee huko unajitegemea haki by the way huku waiter hawezi akikuja anakuja tu kuchukua vitu vyombo, tuseme mmesaviwa food, mnafaa kama kuna yenye watu mmemwaga mwaga ama watu wamemwaga mwaga, una clean like you clean after your mess. Nasikia watu.
Ni kama your own house.
So you do it peke yako. Haki baby D saa ingine anaona mmemlenga, si ukate nini uende ukakulie huko na yeye, uende ukakae na yeye huko, but usimpe hapo, inaweza mnyonga.
Hii inakaa dry dry ni kama nataka.
Haki naioshanga. Hata unaweza shangaa naosha nini.
So mom, niko na swali. Una prefer service za huku ama back home?
Service. Ah, mimi napeza home. Nyumbani is the best, Nicole. Nyumbani
I'm done.
naenda ukakule huko. Nyumbani is the best. Juu unapata kila kitu kiwa ready. Unaona sasa kama hii kazi yote tunafanya haiwezi. But at least inakufanya kunaanza kunanukia home. Hakunuki like inakufanya unakumbuka ni kama bado uko home. Unajua kuna saa una misingi yako kanini?
No.
Kasmel ka, yani vitu za home. Kama mimi yaki. Nimemiss nikienda nje kuotesha mtoto jua, niko na mama tunapiga story, mwingine amekuja kuotesha huku. Hata ni kama waitoshangi. Niko usikate sana hadi chini wewe. Ehe, hapo iko sawa. Chukua salt. Wamama na sengine mimi na miss home yako ka vibe kakukua home. So kutafuta hii fish hii ya tilapia mimi ni kama sijakutana nayo kwanza Walmart. Walmart inauza ikiwa kama fish fillet.
Inauzwa kama sushi. Ndio. Za sushi.
Sushi Nicole.
Sushi.
Yeah.
Oh, hapana. Sasa hii unapata sana kwa hizo African store. But pia ujue unapata ikiwa frozen. Sasa hii si eti unaenda eti unaangalia iko fresh aje ama no, una trust package venye iko. Like unanunua hiyo package venye zimepakiwa, unaenda kujisort. But so far sijasikia ama mimi mwenyewe sijakutana na yenye ni mbaya inanuka ama nini, no. Zenye nimepika last week sikusikia ikiwa mbaya. Na try watoto wangu bado wasisahau vibe ya home. Wasianze kukula mabaga huku na nini, wasahau na chakula ya nyumbani. Si ndio? Mnapenda Nicole, unaweka chumvi na haki, usiweke a lot of salt. Hiyo side yote umezungusha side yote ukaweka. Hiyo uko sure umeweka? Shida yako ni hiyo sasa. Utakuwa sure na uta over nini. Si uonje usikie kama umenini, ulambe mkono. Hmm? Hebu kuna place hujaeka na ninajua tu.
Nimeweka ndani. Oh, weka umeweka huko.
Huko. Kwa masikio. Nafunza umama kupika, so ndo anaanza kuwa jikoni. Mtoto akigrow nikienda kazi ni yeye akitoka shule aanze kuprepare. Nilisema ukimaliza hivyo unamwaga hapa, unapanguza hapo kwanza. Darius, ni wewe ndo umekuwa huko? Hmm? Si ni wewe ndo umekuwa huko na Baby D?
Let me go down.
Eh, wewe huwezi ukishashika hiyo fish huwezi Nicole, hadi hizo mkono unawe na sabuni. Enda enda huko ndani basi unawe na sabuni. Eh? By the America kuna omena kwa store za bado za Africa, but manzi unaogopa. Si mnajua omena, hata ukiwa Kenya ukinunua omena ya super venye unaweza mess. Kenye sijaona ni fulu. Nani wanajua fulu hapa? Yenye mnajua hapo chini, hebu mcomment. Fulu si ni poa pia. Fulu sijaiona huku. But fish naweza sema so far, no, not fish, naweza sema so far African food ziko. Mi state yenye tuko hiyo Ohio iko na African food. Mliona nilionyesha kuna githeri. Like ni nini sasa hakuna by the way? Juu kama ni githeri tuko nayo, kama ni fish tuko nayo, kama ni matumbo, ndapika matumbo na nyinyi. Kuna matumbo imagine za mbuzi hadi za ng'ombe. Huku kwenye tuko kuna ni ya, like, shida tu ni venye ni a bit ziko expensive. Kenya nini African food iko more expensive than food zao za huku. Na nadhani ziko expensive juu mingi zinafanya kuletwa. Naona kama unga ya ugali hizo kama githeri, like vitu ziko but ziko more expensive. Ukizinunua ujue tu we ziko tu expensive than food ya huku. Naona unasikianga watu wenye wako huku wakisema food huku ni very expensive. Yeah, ni very expensive kama unaamua kukula chakula ya home. But sasa nani mwenye hataki kula chakula ya home haki? Juu sasa utajifinya, ujifinye, ujifinye, haki surely utakuwa unakula kitu kwa ufurahii. Heri tu unakula food uko happy nayo. Mimi naye niliwaambia African food tutapika. Like mimi sitaacha. Cha tu zingine tunatafuta za kujua lazima tukule food ya home. Tachoma pamoja na nyinyi. Oh, na by the way guys, watu wangu, kuna tufununi tunasema green card inaweza kuwa inachezwa next month. So please my aki, my people wapendwa, na waomba haki kama ni nini, kama hizo fununu ni za ukweli manze, haki mtry, try your luck. Imagine unaweza try na ukuwe wewe ni wale wa bahati, una try tu mara moja na una win. Imagine ukiwin, lakini nasikia una apply na $1. $1 ni kama 100 bob na nini. So please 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 mkae mkichungulia, but nikiendelea tu nikisikia bado nakuja hapa nawaambia, but please tu mtry kucheza hii kitu, mkuje huku tung'ang'ane. Watu wasiseme, msiseme, msisikie wenye wanatuambia maisha ni ngumu Amerika. Ni ngumu ya, lakini haki si ngumu kama home. Pia maisha ni ngumu wewe. So tuseme maisha ni ngumu, lakini at least huku kwenye ni ngumu na kazi ziko available, so unaweza pata like Huku ukiimagine ile bidii yenye unafanyanga ukiwa home, zile job masaa zenye unawork ukiwa home na chenye unalipwa, huwezi compare na huku. Huku kuwa umejitolea hivyo unafanya tuseme kazi shift ya 12 hours, ah manzi, hapana, huwezi kuwa unafinyika hivyo. Bora usikuwe na ile, usianze kufake. Usianze kufake, oh, sijui unataka uko sijui umeenda mahoteli wapi, sijui unataka nini, sijui umechukua loan ya kigari kikubwa. No, ukiishi tu poa, unaweza jipanga within, tuseme aje, unaweza jipanga, tuseme tu, acha tu niseme hivyo, mtu asikudanganye, America ni kugumu. Mi so far hizo miezi nimekaa ni 7 ama ni ngapi? Naweza sema ile kujituma yenye mtu anajituma akiwa home, akikuja huku bora asikuje kukaa chini. Juu mnajua mostly watu huku wanawork 3 days. Wengi wanawork 3 days na mtu ati ni hivyo amechoka wiki mzima amepumzika. Wale wenye tumework home tunajua wenye tunaworkingi kutoka Monday hadi Saturday, unapumzika only Sunday. Alafu pesa yenye unaenda kupata manze na watoto na family, bado uko na watu wanakutegemea wenyu. So ukikuja na hiyo bidii huku, manze uko poa. So mtu asikwambie mambo ya bills. Hata home tunalipa bills, tunakata tax iko juu bado. Kenya bado iko juu. So mimi naweza waambia please tu wenye wako, unajua si kila mtu by the way, hata niliwaambia tena, si kila mtu anatakanga kuja huku. Kuna wengine tu mtu anakwambianga hawezi toka kwa country yake, lakini kwa wenye tunapenda kutoka, msisahau kucheza hii kitu. Ikitoka tu hivi manze, try kucheza. Imagine ni bure, unacheza tu alafu unangoja. Unaweza pata umeangukia, unapata wewe ni wale watu wako na bahati, umeangukia ukuje huku uanze kunini, tutafute pesa pamoja manze.
So mom, so far.
So far tunaendelea kutengeneza fish zetu.
Mimi naona nikiwekea excess chumvi.
Hata ninashuku zile mbili zenye umeweka, nazishuku sana wewe. But basi unaweza angalia uone venye inaprepariwa. Usikue tuko, lakini unajua sasa kuna watu wengine wanaekanga naitwa aje? Ndimu. Mimi sina ndimu. Lemon.
Mimi naweza zikula tu zikiwa. Napatanga lemon kwa kila.
Usinini, usitingishe hiyo kitu. So, unaona mimi ndio nimejua kupika fish. Nimejua kupika fish. Nataka ujue. Usiseme oh, sikuonyeshwa na mama yangu. Oh, sikuwe mvivu. Unaona huku penye watu wengi unapata tuko ni tuvivu.
Mama, takatakata nyanya.
But si saa hizi. Ngoja kwanza tu prepare hii. Unajua?
Naweza chukua nyanya, mama?
Ah ah. Hautachukua, umekula nyanya sana. Na hii wiki hakuna mwenye anatoka kwenda kutafuta nyanya tena. Na unajua huku hakuna kibanda. Hebu mwambie huyu msichana. Huyu msichana anakulanga nyanya, guy. Ni wewe nani alikwambia nyanya ni fruit? Sikatai nyanya ni fruit, lakini we ni healthy, lakini ukumbuke siwezi tukwambie tuchukue karatasi ukimbie pale ununue nyanya hapo nje. Unajua huku ni ngumu. Hai. Na try kuziosha hata unaweza shangaa kwani ziko na shida gani? Kukaa huku inakufanyanga saa ingine una feel aje? Like huwezi kaa tu ukiwa aki una feel kusikia ile harufu ya ugali, sukuma. So hebu niambie, alafu uko state yenye unasikia kuna state zenye watu hawapati hizo African food aki guys. Mi haki hizo hata siwezi taka nijikute. Siwezi tamani nijikute niko huko haki juu si imagine eti naamka nakula burger, naamka nakula sandwich, sijui naamka na hey, guys, mi itani nini? Mi naye nimezoea maisha ya Q village.
Zoea maisha ya kukula nini tu, chakula za home. Kuna state by the way unaambiangwa before ukuje huku, search ile state yenye unataka kuenda. Kwanza hii yetu, kama unapenda kama snow, kama baridi inakusumbuanga, kigai huku sijui utafanya aje. But tutawapea reason mbona tulikubali kukuja huku. Ta make video na zituambie the reason, like ni nini ilitufanya tukuje huku na tunajua tu kuna baridi. 'Cause huku si kwenye tulikuwa tunaenda. Haki sina lemon na haki. So tutapika tu na salt. We, acha kwanza nioshe hizi vitu kidogo. Nioshe hizi kidogo. Nicole, hebu kuja nikuambie kitu.
Mama.
Hebu kuja. Unaona venye wewe na eti na wasavingi fish hivyo full ikiwa full. Hey, unajua sisi tukiwa mkiwa family of nine mungekula fish mbili, zingepikwa fish mbili.
How?
Mlikuwa mnapewa kichwa. Aki kwanza mimi nilikuwa napewa kichwa, unaambiwa hii haina mfupa. Mtoto ananyongangwa na mfupa. Unaambiwa hii haina mfupa ya fish. Sasa unafaa ukule hii. Ehe. Tulikuwa tunakula hizo vichwa.
Mlikuwa mnakatazwa kukula the tail na vile sisi ndo watu nalilia mkia.
Lakini sasa nyinyi eti mtu unasaviwa hivi full, fish full. Hebu mwambie huyu msichana. Tulikuwa tunapewa vichwa, nilikuwa nachukia. Lakini uko na otherwise unaambiwa kichwa ni ya fulani. Juu nyinyi ni wadogo. Eh. Sasa hizi imepikwa iko na supu, supu imejaa kwa sufuria. Ona, sufuria si iko hivi, supu iko hapa hivi. Eh. Nakiwa
Mama ni vitu mlikuwa mnapika.
Mta wewe venye mnasema napenda ni venye mnakula ikiwa dry. Ha? Dry ya nani? Hiyo supu ndo inakula ugali.
Mlikuwa mnapika supu ama ni
Wow. Unaweza ongea hivyo. Sasa surely watoto 7, tulikuwanga 7. Watu 7 utawabai fish ngapi? 7 plus mama na baba sasa wako mko 9.
Ingepita tu.
Kuna saa tu mna miss tu nini. Mnataka kula fish lakini sasa ujue body ni ya wale wakubwa, mostly wazazi, lakini kichwa. So the more unaenda ukigrow, nilikuwanga nasema na mimi nikigrow nakulanga fish mzima.
Mimi sipendi fish by the way, guys. Sipendi fish sana.
Nilikuwa nadhani unasema ukulangi fish.
Haina kulanga lakini I'm like sipendi sana.
Pende sana.
Ah.
Sisi sasa hivyo ndo tulikuwanga tunafanya.
Mom, leo utapika aje? Fried ikiwa na supu ama?
Supu tunapikia bibibi kidogo tu.
Oh.
Na hiyo ingine sijui ni venye mtu anasemanga anaitaka. But sasa bila hivyo bila hivyo tuna nini sasa, nataka sasa nianze kuichoma, niweke pale mafuta, nipike na watu wangu tukinini.
Stay tuned, guys.
Na kwenye mnaona mnakosea mniambie inafanyangwa aje. Aki hiyo harufu. Maliza alafu ni nini kila mahali. Nifanye kila mahali. Nyinyi mnakulanga fish na nini? Kuna watu nasianga anakula fish na mchele. Mi fish kama sina ugali surely. Hakuna kuharibia fish sifa. Nipatie ugali na sukuma. Unajua hizi vitu nikiwa home nilikuwa naonanga kama ni kawaida. Sasa naona nikiangukia tu hivi kitu ya home guy na niko like oh my god. Hii siwezi acha. Hujui kama utaipata. Nilikutananga na drinking chocolate. Guys, nilipatananga na drinking chocolate nikanunuanga venye tu nilifika huku. Na wishingi ningenunua mbili. Sijai kutana na ingine tena. So niko like, hi. Nimetafuta. Kwenye mnajua naweza pata bora si Amazon mniambie juu Amazon vitu ni expensive kununua. Very very expensive. Kama mniambie iko ni venye iko na brand ingine yenye sijui, iko kampuni yenye sijui, labda mniandikie hapo naweza iendea haki juu napenda drinking chocolate hasa venye nanyonyesha.
Mi nasikianga ni kaa inanisaidia ku maziwa, hasa venye tunanyonyesha. Tambo tumalize turudi form. Mi tu nimalize tu nione naanza natoka naenda narudi, naenda job narudi. Guy. Najua huku unaendanga kila mahali Walmart unapata wameandika wanaji kuapply kazi. Yaani kuna vacancy. Kila place kuna vacancy. Sasa unashangaa kuna nafasi mingi za kazi lakini hampei watu. Kutupatia visa za kukuja huku ndio kazi ngumu, na venye wako na kazi mingi za kupea watu. Inaboingi haki. Imagine home watu wako na kazi hakuna. Huku wanaitania kazi kila mahali lakini watu wenyewe ni kama ndio hakuna. Hii mtanielewa tu haki. Nina try nitoe anything nisisikie yako, niachanishe tena na harufu ya kuni. Nikimaliza nafungulianga fan nitoe kabisa harufu yeyote. Hata nyinyi mnajua harufu ya fish yenye inaweza kuwa inanukia vibaya nyumba yote. So hapa acha tuingie kuchoma guy. Alafu by the way guys, watu wenye mna, kuna msee alikuwa ameni inbox, alikuwa ananiambia last year ama last year but one alikuwa amewin green card na akatafuta host wa kumhost, mtu alikuwa huku. Imagine wakaplan venye atakuja muhost ama nini, but venye tu alifika hivi, venye alifika akakuja tu vizuri, akafika airport Kenya, akamwambia ndo ametoka flight ya kwanza nini nini. Imagine venye tu aliland tu hivi New York, huyo msee akamzimia simu. But God ni mzuri. Imagine ilibidi aende kwa shelter. Ilibidi akaenda kwa shelter. Kuna watu wengine ni wabaya, uchunge ukishawini hii kitu, mtu mwenye anaenda kukuhost manzee. Mimi imagine ukiwa mgeni, unajua mimi naweza ifeel juu unajua venye hakuna mtu unajua hapa around, hasa kama sisi wenye tulikuja, huna mtu wenye wako mbele, hauna anyone mwenye unajua ako hii America, alafu manzee msee anakuja anakuzimia simu. Aliniambia lakini ako huku though alifika, ako Texas. Alifika poa. Alienda kwa shelter, aliniambia hivyo. With the time sijui akatafuta, hiyo story ndawa nini juu amefanya kunitumia, alinitumia message mrefu juzi. Akaniambia venye alifanyiwa. Akaniambia naona niko na YouTube channel yake, nikiongea na watu niwachanue niwaambie venye kuna watu wengine ni wabaya, wachunge sana mkitafuta host. Unajua mostly ni host na umjui. Sasa mumeongea na yeye vizuri, sijui naye huyo alichange mind wapi. Acha sasa tu tujue venye tutainini. Hii ningeiweka kwanza garlic. Natakanga kuiweka nipunguzie. Ni nini hizo unatafuta? Na si utoe, wekelea hapa utoe vizuri. Nini unafanya Nicole? Sasa alikuwa ameniambia anaona niko na YouTube channel, anaona niko na nini, naweza ongea na naweza waambia ukitafuta hawa host uchungane na wengine ni wabaya sana. Sasa ukifanyia hivyo mtu surely wewe host mwenye kwenye huko juu unajijua, tuseme hivyo. So unakwanga umeamua aje, alafu sasa afanye aje? Aki surely. Si uambie tu mtu mapema badala ya pande nini akuje huku kote ukuje kumfanyia hivyo. So uzuri huyo yeye pia aliniambia airport alikutana na Mkenya ndo alimuelezea story ya nini ya kwenda kwa shelter. Ananiambia saizi ndo anatry kujipanga panga juu bado. Ndo mjue haki kuna watu tu si wazuri. Najua hii garlic inanisaidianga kupunguza hiyo smell. Manze mi naheshimu wale watu wenye mnatupikianga fish. Si rahisi hiyo.
Hiyo harufu daily daily, hata nashangaa kama mnawezanga kuzikula. Jebu daily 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 ni busy yako manze, ndo tu unapikanga. Hiyo harufu yake si mzuri. Like si ni tamu ikiwa ishachomwa, lakini hiyo harufu ah ah. Nakumbuka nikiwa na ball sitakangi kusikia harufu kama hii. Darius, ni nini aki? Ni nini? Football kwa nyumba. Nicole, sasa naingia pati ya kuweka mafuta. Kuchoma. Wewe kweli ndio huyu ndo kweli nafunza kweli? Kai.
I'm watching you, unajua.
Nani atapikia bwana yako?
Unajua vile unafanya.
Nani atampikia?
Mom, surely.
Eh eh. Nani atampikia? Eh? Eh. Mbona usimchemshie fish?
Mom, surely. Surely, Mom. Najua umeosha, umeweka chumvi, umeweka spices.
Spices, sijaweka spices, nimeweka only garlic. Only one.
Umeweka garlic. Na useme unataka kufry.
Oh, niko na mafuta yenye nilikuwa nimechoma last week. Niliambiwa unachomanga mara mbili then unamwaga hiyo mafuta. So leo ndo mara ya pili, alafu sasa niimwage. Niliambiwa inachomanga two times. Sijui kama ni ukweli, mtacomment hapo chini, but kuna mtu nilimuuliza venye zinachomangwa hiyo harufu, hiyo mafuta sasa akanambia unaitumia mara mbili then unaimwaga. So kuna hii yenye nilikuwa nimechomea last week, acha nitumie hii nione venye itakuwa. So hii niekelee hapo. Uh-oh. Acha tuanze tuweke tu hizo chupa. Nitaneed kuwekwa hapo ndani. Fungulie. Yes. Oh, kuna msee aliniuliza mbona watoto wangu kwa kila video wanaongeanga Kiswahili. Mimi kwa nyumba tuko na one rule. Tunaongea Kiswahili kwa nyumba, English ni wakiwa shule ama wakiwa huko. 'Cause si imagine eti watoto wangu naanza kuongelesha Kiswahili hawasikii. Naanza kuwatuma ama labda saa ingine mko mbele ya watu na mtoto ana misbehave, ndamuongelesha lugha gani? So mi na prefer wakuwe bado wanajua Kiswahili, wasisahau. Juu at least unaweza mkanya na Kiswahili, unaweza mwambia nitakugonga na ajue. Hebu sasa niambie kila kitu ni English, hapana. Labda tu with time watasahau, lakini no, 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 hawezi sahau. Nda try, nda try, nda try kabisa. Hata huyu mdogo nda make sure anaijua. Hata asikuwe anaongea tu English, at least huko nje tukitoka sawa, but tukiwa kwa nyumba sisi as a family tunapenda kuwa wanakumbuka tunaongea Kiswahili. Sasa tuchome mafuta, tuendelee tupike pamoja, alafu ndawaonyesha nini ya mwisho. Ndawaonyesha nini yenye imetoa, but inaendelea kukua poa. Ni kubwa though, oneni hiyo fish venye ni kubwa. No. Hiyo fish ni kubwa sana. Tumesema hiyo nini? Hebu niwapigie hiyo hesabu $16 kwa fish tano. Niwaambie kwa zote ni kama ngapi? Acha nichukue calculator.
My people, aki niliacha nimeenda kuwapigia hesabu na nikapotea. Imagine, baby alisumbua plus na nikapata video, imagine haichukui nikipika, but niko na final like nini ya mwisho venye ilikaa. Fish zangu zinakaa hivi. Haya, zinakaa hivi. Acha niwakaribishie. Na venye imekauka vizuri. The real tilapia fish.
Imagine nilienda kuwapigia hesabu na hapa kuna ya baby. Ya baby tumeiweka at least ikiwa na stew ndio ikuwe soft kwake kutengenezewa kule. Hivyo ndo fish yetu imekaa na ugali. Sasa ni ugali na sukuma sasa tutengeneze. So umeona final look. Tulianza na nyinyi, but sasa pale kwa kudip kwa mafuta ikakuwa venye imekuwa. Video ilikuwa inaendelea kumbe hata ichukui kitu, plus baby alikuwa anachukua analialia. Sasa siku concentrate kujua kama inachukua ama ichukui, but uzuri nimewaonyesha venye ya mwisho inakaa. Si karibuni, si kwaherini, tuonane kwa next video, na please msisahau, na wenye bado mmewatch, mmepata video beshte yako ama mtu wako akiwatchia katikati, please teremka hapo chini. Nilikuwa nimewapea 3 seconds haki za kusubscribe. Mteremke tu hapo chini usubscribe na ufinye notification nini, ndo tukipost tu hivi kitu inakuonyesha kuna kitu Benann Family wamepost. Si karibuni, karibuni sana. Kwaherini. Acha sana sisi tujibambe. We can't wait kukula. Bye. Mwambie bye baby. Sema bye bye. Didi, ona pale. Say bye. Say bye bye. Didi anataka kukula fish. So bye ni yaki, tuonaneni kwa next video. Tuonaneni tena. Bye bye.